Deputy President wetu rafiki yangu Riggy G, mwanamwali wa leo rafiki yangu Liban na familia yako, gavana wetu, mawaziri wetu, makatibu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs, viongozi wetu wa kidini na waheshimiwa wananchi. Mimi nilialikwa hapa na huyu rafiki yangu Liban PS. Alikuja mpaka kwa ofisi yangu kwa sababu yeye ni rafiki yangu wa muda mrefu. Akaniambia, mimi nataka kushukuru Mungu na kushukuru rais wetu kwa kunipatia nafasi kufanyia nchi yetu kazi. Nikamwambia hata ikiwezekana kufinya mambo ingine nitakuja mpaka kwako, na leo nimefika. Kwanza ni kushukuru Mungu, kushukuru rais kwa kupatia nafasi. Huyu ndugu yetu Muislamu amehubiri hapa na yala amesema pia iko kwa Biblia. Yesu aliwaponya wakoma 10. Ni mmoja tu alirudi kumwambia asante. Wengine 9 walienda kwao. Sasa kila wakati Mungu akikutendea mema na binadamu mwenzako akikutendea mema, it is always gracious to say thank you. Na ndivyo tuko hapa leo kumshukuru Mungu kwa kuteremkia uonekane ndio upewe hiyo nafasi. Na wewe tunakujua ni mchapakazi. Ukishirikiana na wenzako kwa wizara kama waziri wako Chirchir na wengine, hii mpito ya changamoto tuliyo nayo nina hakika mtaitatua. Na yale yote mkiwa nayo mazito ya kuletwa bunge, au wabunge wetu wote will rise to the occasion. Mama wenu huyu wa county na wenzake. Tukiwa hapa leo pia ni kushukuru nyinyi watu wa Isiolo kwa kuchagua huyu kijana wetu Guyo. Tumefanya kazi naye huko Nairobi na yeye ni kijana mwadilifu sana, na nina hakika he will change the face of this county. We wish you well, Bwana Guyo, na uchapie watu kazi sawasawa. Hata kutoka hapa Isiolo, spika wenu wa saizi ako wapi? Huyu ni kijana yangu kutoka bunge. Tulikuwa tunafanya na yeye bunge, sasa yeye ni spika wenu. Hata mtoto wa huyu rafiki yangu mmoja ni msichana yangu huko bunge, tunafanya kazi na yeye. Na tutaendelea tukipata nafasi kuongeza wengine. Jambo la kuongezea tu, wananchi wa Isiolo, mimi naunga mkono yale imesemwa. This is the center point of our country. Even when we were designing map set with Mzee Kibaki, tulisema Isiolo will have an international airport. Tulisema Isiolo will be the center for refining the oil from our northern oil fields. Na tulisema Isiolo will be one of the key cities in our country. Hiyo plani haijazimia. Ilizama wakati uliopita, but President William Ruto and our team is proactive in making sure the government is felt in every corner of the country. Hapa Isiolo, Bwana Liban, mimi nimetembea sana. Nimekuwa Merti, nimekuwa Kulamawe, nimekuwa Kina, nimekuwa Garbatula, nimekuwa kila mahali tukipiga siasa. Hata kura iliyopita tulizunguka hapa sana. Mkapatia rais wetu kura, tunasema hongera. Sasa ni kuunganisha Wakenya. Na vile mnavyokaa hapa, hata watu ya Mulembe wako hapa wengi sana. Kuna daktari mmoja anaitwa Dr. Namasaka. Amekaa hapa for the last over 30 years. Tulimaliza university akahamia Isiolo.
Amekaa hapa mwaka huu yote. So hii kuunganisha Wakenya, Isiolo is a shining example. Nyinyi mko kama Trans Nzoia, mko kama Nakuru, mko kama Laikipia yenye unapata makabila yote. Show the example, lead the way. Mwisho kabisa, Bwana Liban, umepewa kazi. And you have been given the job not because of anything but your ability to deliver. Sio tu mtu ya Isiolo, angechukua mtu yeyote hapa. You are from Isiolo but with exceptional qualities and ability to deliver. And those of us who know you and who work with you will assist you to deliver. Na nyinyi ndugu zetu wa dini, muombee rais wetu aendelee kuwa na hekima ya kuunganisha Wakenya. Aendelee kuwa na hekima ya kuhudumia Wakenya bila ubaguzi wowote, ili kila mtu ajivunie kuwa Mkenya. Tusiwe na Mkenya yeyote ambaye atavumilia kuwa Mkenya. Na mimi na ndugu yangu Rigathi na wengine tutachangia kiasi chetu.